Yes bana, kwa siku za karibuni Chama cha Mapinduzi imekuwa ni miongoni mwa vyama vikubwa kutoka Tanzania ambavyo vimekuwa vikilinda nidhamu ya wateule wake kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakaa sawa. Na siku leo tuna taarifa kutoka Chama cha Mapinduzi ambapo imetolewa na Kenan Kihongosi kuhusiana na kauli ambazo alizitoa Humphrey Polepole ambaye kwa sasa ni mbunge mteule na alikuwa ni moja ya viongozi waliokuwa wakishikilia nafasi za juu katika Chama cha Mapinduzi. Katika siku chache zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana, na katika kitu ambacho alikifanya ni kuhakikisha kwamba anaruhusu chanjo ya homa kali ya mapafu kuingia katika nchi ya Tanzania, swala ambalo lilipokelewa na watu wengi. Na katika moja ya maneno ambayo aliyazungumza kuhusiana na chanjo hiyo ya janga la homa kali ya mapafu, pata wasaa wa kumtazama mwishoni mwa video hii, utaona kwa kina alivyozungumzia mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na swala hilo. Lakini kitu kimoja ambacho siku ya leo ningepanga kukuambia ni kwamba katibu umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM ambaye anafahamika kama Kenan Laban Kihongosi amesema amesikitishwa na matendo yanayofanywa na mbunge Humphrey Polepole kuhusiana na swala la chanjo, kwani mwenyekiti wa UVCCM Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba chanjo ni hiari na kila mmoja ambaye atachanjwa basi afanye hivyo kwa uamuzi wake. Na kwa mujibu wa Kenan Kihongosi, kwa kile alichokizungumza na mnukuu, ni kwamba tunapenda kumwambia mbunge Polepole kwamba awe na nidhamu na adabu kama alivyokuwa nayo wakati wa utawala wa awamu ya tano. Nidhamu ile ile aiendeleze pia katika utawala huu wa awamu ya sita unaoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mijadala yake kuhusu chanjo ni bora akakaa kimya kama hahitaji kuchanjwa, lakini sio kujificha katika kivuli cha chanjo kuipinga serikali. Lakini kitu cha pili ambacho Kenan Kihongosi pia alizungumza na mnukuu ni kwamba kamwe hatutovumilia utovu wa nidhamu kwa serikali ya Samia na kuendelea kutengeneza maneno ya kejeli, dhihaka na mengine ya aina hiyo yanayombeza na mazingira yanayotia shaka dhamira yake, dhamira alionayo kwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa Tanzania, tunamtaka aache mara moja. Lakini kitu cha tatu pia na mnukuu ni kwamba Chama cha Mapinduzi sio chama cha harakati, bali ni chama kinachojijenga katika misingi ya kutii na kuheshimu viongozi. Hivyo jambo lolote la kupinga au kuendeleza mijadala ambayo mwenyekiti wa CCM Taifa ameshaitolea maelekezo ni utovu wa nidhamu kwa chama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kitu cha nne pia na mnukuu ni kwamba tunamuonya na tunamtaka aache mara moja, kwani hatutakubali kiongozi yoyote amvunje heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kupinga yale ambayo anaelekeza. Bana, kwa ujumla hizi ni onyo za Humphrey Polepole. Hivi majuzi ameonekana akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na janga la homa kali ya mapafu, na zaidi amewataka Watanzania waendelee kuchapa kazi, kwani janga hilo halitishi, na ndio maana hata miaka ya nyuma wameweza kulishinda kwa namna ambavyo walipambana, na Kenan Kihongosi ameshinda kumvumilia kama ambavyo amempa onyo. Kwa ujumla, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuzungumzia swala hilo. Pata wasaa kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan alizungumza nini mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na janga hili la homa kali ya mapafu, na kisha hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ama out.
Sio balaa, bali tunachunga afya zetu wa Tanzania, nanyi mko tayari kuungana nami katika jambo hili. Ndugu zangu, leo tunazindua uchanjaji Tanzania, tukijua kwamba chanjo tulizonazo ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya Watanzania. Toka nimeanza kuzungumza jambo hili la chanjo, kama alivyosema waziri, kuna wengi wanalikataa, lakini wengi sana wanalikubali. Na nina message nyingi sana zinazouliza mama lini, mama lini, mama lini tunaanza. Kwa hiyo changamoto mbele yangu ni kwamba idadi iliyokuja ni ndogo, jitihada inafanywa, tunategemea tutakwenda kupokea na kupokea na kupokea. Lakini jana nilikuwa na Mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa Afrika, na akaniwa ananieleza jinsi Umoja wa Afrika tulivyojipanga kukabiliana na jambo hili, na Umoja wa Afrika walivyojipanga kununua chanjo nao kuwauzia nchi mbalimbali za Kiafrika. Na jana alitutaka Tanzania tuweke oda yetu kupitia AU. AU tunanunua chanjo hizi hizi Johnson and Johnson ambazo zinazalishwa Afrika Kusini, na ndizo hizo hizo wanazopiga Marekani na kwengine. Uzalishaji wafanywa Afrika Kusini, wengine duniani wanazitumia. Kwa Umoja wa Afrika, kwa umoja wetu tumetengeneza fungu la fedha, tunanunua chanjo, nchi za Kiafrika zinanunua kwa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo jana nasi tumeweza kuweka oda yetu, tutaona jinsi tunavyokwenda na jinsi tutakavyoweza kuzipokea. Lakini niwahakikishie Watanzania jitihada tutafanya, wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kuchanja, tutahakikisha chanjo zinapatikana. Ndugu zangu, chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Inanikumbusha miaka ya 60 wakati tuko shule msingi tulichanjwa chanjo, na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6, zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa. Lakini wakati ule tunachanjwa shule, kulikuwa kuna wazee wanakataza watoto hamna kuchanja, lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakamatwa kwa lazima wakiwa shule wanachanjwa. Madhara yalikuwepo. Kuna walovimba mikono wakati ule, kuna walofanya madonda mpaka leo ukiwatizama mkono wa kushoto kuna makovu yapo, na atakwambia hii kovu ni chanjo shule. Lakini tulipona na tupo tunaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo. Lakini kwa wale wa hiari, tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja. Pamoja na chanjo, nirudie tena maombi yangu ya kila siku kuwataka wananchi wachukue hadhari. Wasanii wetu wamesema vizuri sana, na ningeomba vyombo vya habari TBC kuicheza huu wimbo walioimba wasanii sasa hivi na halafu, kwa sababu kuna elimu kubwa sana ndani yake, ili watu wasikie, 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 watusaidie. Tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kati yetu tupo ambao leo tunachanja na wengine wataendelea kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambayo itakuwa bado haijachanja. Kwa hiyo ukichanja leo moja na unatakiwa kuja kurudia tena ya pili. Kwa hiyo kabla kurudia bado hujawa salama. Tuendelee kuchukua tahadhari kuepukana na maradhi haya. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Kwa ndugu zangu, niombe sana tusivunjane moyo, lakini tupeane moyo katika kupigana na janga hili ambalo limeteremka duniani. Lakini niseme kwamba ndani ya nchi yetu, na nilishawahi kusema, wale wanaosema watu wamechanja kabla, kuna watu wamechanja kabla. Tunawajua idadi kadhaa ya wasafiri mbalimbali wenye shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kuchanja Afrika Kusini, wanakwenda kuchanja Dubai. Kwa nini wanakwenda? Wanakwenda kwa sababu wasipochanja, kama wasingechanja, Wangezuilika kufanya biashara zao, wangezuilika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wamepenya wenyewe wenyewe, wamekwenda kuchanja.